Ngoja kwanza tumwambie moto tumewasha kuanzia Jamhuri tuliocheza na Prison. Ule moto umewaka pale. Prison alikufa, Yanga hapa katoka kwa bahati. JKT pale tunaenda kumaliza.
Unasikia? Unasikia? Azam kama unaona pale Iringa pale. Azam wamekuja kupata shida sana, yani tunasema basi Mungu tu sio Asmani. Lakini Yanga ndani pale na Azam alishakufa. Dakika ngapi akarudisha goli. Kwa sisi tunasema tunasikitika sana kwa matokeo ya leo ya Yanga.
Sasa inaelekea nyinyi
Ile sikuzidiwa bosi.
Yangu, lile goli ni la Yanga, la Mbeya City.
Mbeya City Yanga.
Ah, nijibu kwanza. Lile goli la Mbeya City la Yanga.
Lamine Moro kajifunga.
Acha lile kujifunga. Lile goli limeandikwa wapi? Mbeya City Yanga.
Wao walibanwa mbavu. Moja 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 moja.
Asante, asante. Ni moja moja. Hiyo ndio Mbeya City.
Wale walibanwa mbavu. Wale walibanwa mbavu.
Sawa, shukrani.
Walibanwa mbavu.
Oyo.
Hata mtu kama Shishimbi atakuwa game leo kwanza haijaanzishwa. Yaani sababu inapaswa tuwe sisi tujue kabisa first 11 wa mchezaji fulani na tuone mchezaji fulani, tusiwe kama wale ndugu zetu wale mikia ambao hawana first 11. Sio tunatakiwa tuwe na first 11. First 11 inajulikana bwana. Kuna Metacha Mnata, sawa, kuna Metacha Mnata, kuna nani Juma Abduli Jafari, kuna Fadi Mo, sawa, 4 na 5 pale kuna Kevin Ndani, Lamine Moro, kuna Shishimbi. Tukapitisha Bahama, Haruna Niyonzima, Fabregas, wengine ndio wale kina Moringa, Davis, sawa kina. Sasa pale ndio sababu zetu. Sasa leo tumekosa sehemu moja. Lakini sawa, ndio Mwenyezi Mungu amepanga hilo. Kweli mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu na kwa upande wake, sababu leo tumekamiwa, tumeonekana kabisa. Na marefari naona wajifunze kidogo, sio kila siku tu anakuwa pendo pendo fulani.
Kama wanaagizwa waje kumkaripia kocha.
Leo tumeona kule Alafu
Piga kigelegele kidogo.
Ah, hakuna kelele, waambie. Piga kelele.
Happy birthday Young Africa. Tangu mwaka 1935. Ngoja tumalize kwanza. Ngoja tumalize kwanza, tupeane zamu. Unaona, tangu mwaka 1935 mpaka 2020 tunatimiza takriban ya miaka 85. Naomba nikipiga kigelegele wote tuitikie happy birthday Young Africa. Happy birthday Young Africa.
Bwana, unaridhika na matokeo ya leo?
Kwanza nitoe shukrani kwa wachezaji wetu ambao wameonyesha nguvu, lakini mambo wanayotufanyia marefari ni mambo yananyong'onyesha timu na sisi mashabiki na mpira wa Tanzania. Imeonyesha dhahiri kabisa kwamba Morrison amefanyiwa unyama ndani ya box, lakini mwisho wa siku hakuna nani, refa wa pembeni alikuwepo, mshika kibendera alikuwepo, ameona tukio zima, lakini hakufanya suluhisho yoyote. Inatuumiza sisi mashabiki, tunaumia. Wanataka tufanye nini ili wajue kama tunaumia? Wanataka tuchukue hatua gani? Tuvunje sheria za nchi? Tumkosee Mheshimiwa Rais Magufuli ndo wajue kama tumeumia? Hii mechi hii imenifundisha kitu kwamba kumbe tunapokuwa tunacheza na timu yoyote, sisi Yanga tunakuwa tunacheza na TFF. TFF wanaona.